Omary nimemfahamu kama fundi ambaye ni fundi tu mzuri, anatengeneza haya, mfano unaona kama ile kalabashi zile pale, zile zinaitwaje zile makuti. Akipata issue ya makuti anafanya, akipata issue ya kazi anafanya. Kazi yake ilikuwa ni kama hiyo, na alikuwa fundi mzuri na hakuwa na ugomvi na mtu wa aina yoyote. Yaani tukio kwanza limetushtusha wote, mimi mwenyewe nimeogopa hadi jumuiya nimeshindwa kwenda.
Wewe umepataje taarifa?
Mimi asubuhi nilikuwa naenda jumuiya, na kabla sijafika jumuiya ndio nikasikia hichi kitu, ndio nikaja hapa na nikamkuta ndio yeye. Hata ile nguo alomfunika nikasema aisee, ngoja tumstiri tu kwa sababu ni mtu ambaye nimemshiba, ni kama mdogo wangu mtaani.
Sio kama amepigwa au
Yaani ukiniambia kama amepigwa ni ajali, kwa ajali nitakataa. Labda polisi wafanye vitu uchunguzi wao ndio watatuambia, lakini ukiniambia ni ajali nakataa. Macho limetoboka hapa panavuja damu, kupigwa gani huko ndugu zangu?
Akakutwa na bisibisi
Na bisibisi tumeikuta pembeni, si tuliofika asubuhi kuangalia.
na peni ipo pembeni.
Na peni iko pembeni. Yaani siwezi kusema kapigwa, kafanywa nini ajali, lakini polisi wafanye uchunguzi wao. Hicho tu.
Hebu tuambie hali ilikuwaje labda kimetokea tu. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Lushambila.
Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Mwenge Mlalakuwa hapa.
Unaweza kutueleza kilichotokea?
Kilichotokea mimi nimeona tu mazingira kama vile, lakini mwisho wa siku tumeshushwa baada ya kumuona ndugu yetu, kwa sababu yule ni fundi tu hapa anatengeneza hapa na pale. Na alikuwa anakaa hapo siku nyingi tu, baada kidogo mzee wake aliuza nyumba pale, hiyo siku alihama, lakini mwisho wa siku akawa ametoa hii, bado anafanya biashara zake kama kawaida za dewaka.
Alikuwa haishi hapa.
Alikuwa anaishi hapa, lakini mwisho wa siku mzee kidogo alitoka akamia sehemu nyingine, lakini mwisho wa siku bado akaendelea mkazi wa hapa. Lakini mwisho wa siku tumekuja kusikia habari, tumeona mtu yupo uchi pale na mazingira tofauti, watu wamemstiri na nini na mambo yakawa tofauti na macho kidogo yametobolewa. Kwa mwisho wa siku tumeogopa mazingira kama yale, kwa hiyo tumeitana ndugu na jamii, mwisho wa siku tumuone ndugu yetu kwa sababu tunamfahamu. Na mwisho wa siku ilikuwa tatizo kama lile, kama watu kama hapa tunashangaa jamaa ana tatizo na hajulikani mpaka afanye uchunguzi. Kwa sababu katobolewa macho, tumekuta peni bisibisi pale, kwa watu wameona bora mstiri kwa sababu tunamjua, sababu kapasuliwa. Kwa sababu ana ajali watu tunakataa. Ndio watu wameona bora kama vipi. Yaani kuna mtu kama yani sijui, lakini labda baadaye tuangalie uchunguzi na kuaje. Ninavyotakiwa. Na.
Mimi naitwa Mani. Nilikuta tu kuna jamaa aliniambia kwamba kuna mtu amekutikana amekufa hapa. Kwa na mimi nilikuwa katika watu waliokuja kuangalia ni nani. Lakini kwa bahati mbaya nimkuta mtu ambaye namfahamu kutokana na mazingira ya kazi. Kijana ambaye anashiriki kufanya kazi za jamii huku na anashirikiana na jamii vizuri. Kwa hiyo kitendo kilinisikitisha sana na kuniumiza, lakini hatukujua kwamba kwa mazingira gani aliyouawa, kwa sababu eneo hili lina walinzi wa kutosha na kama unavyoona biashara zinafanyika hivi. Kwa ile eneo na maisha wasingeweza kufanya tukio lolote la hapa kumdhuru kwa jinsi walivyofikia, na ngali walinzi wapo. Kwa labda maybe walimfanyia sehemu akamrusha wakamtupa pale. Na hata ukiangalia mazingira yenyewe sana, mimi nilivyomuona ameharibika sehemu ya kichwa, majeraha kama ya kutobolewa na vitu vikali, na tuliona bisibisi pale ilikuwepo na askari waliweza kushuhudia pale. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, na katika jamii naweza nikahisi kwamba si jambo jema la kufanya hivi hukumu kama hizi, sababu zinakuwa ni za kikatili zaidi hata tendo lililofanyika, na ni tendo baya sana katika jamii, na laweza likaudhi sana, kwa sababu hata kama ni mhalifu, lakini vile vile inawezekana uhalifu wake umesha, ila ana urafiki, ana jamii inayomzunguka.
Saya Omary ni rafiki yangu sana, na sikai mazingira haya, sema nilikuwa napita katika shughuli zangu za kiufundi. Omary nimefanya naye kazi nyingi sana. Nilikuwa maeneo ya showroom hapo chini, kuna mtu akaniambia kuna tukio limetokea pale hapo maeneo ya Ruvungira hapo juu, nikaona nisipite nije nione. Kwa hiyo nimefika hapa ndo nimekuta mwili ndo unachukuliwa, lakini kila naye mdansi ananiambia bwana Omary amefariki. Wiki iliyoisha nilikutana naye maeneo ya Kalabashi kwa nyuma, tulikuwa tunaongea masuala ya ufundi.
Huwa mimi ni mjenzi na yeye ni fundi wa mambo ya seremala. Kwa hiyo ninapokuwa na kazi zinazohusu seremala, huwa Omary namchukua, nampigia simu, anakuja anafanya kazi. Zinazohusu ujenzi ambazo yeye hawezi, huwa ananiita, naenda nafanya naye kazi. Kwa hiyo napenda kuwaasi wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu, matukio kama hayo yanapokuwa yanatokea sio matukio mazuri, na hata kama mtu mnabifu kiasi gani, lakini sio ifikie wakati wa kufanyiana unyama kiasi hicho. Yaani sio mpango wa maisha. Sisi ni vijana, tunakaa tunaelekezana, tunaambiana bana 1 2 3 nini na nini. Tunakaa tunafanya, sio kufanyana vitu kama hivyo, kukatishana maisha, na bado tu ni vijana tunatafuta.